Zoezi la upimaji afya katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam limeingia siku ya pili, ambapo zaidi ya wananchi 1000 wamejiandikisha, huku magonjwa ya saratani ya shingo ya uzazi kwa kina mama, tezi dume kwa wanaume na magonjwa ya moyo yakionekana kuwa yameshika kasi kwa wale wote waliopatiwa vipimo.
Mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Grace Magembe akizungumza na Channel 10 amesema kumekuwa na ongezeko la watu ambao hawakutarajia, lakini wameendelea kutoa namba na kuwapangia siku ili wapate vipimo wanavyohitaji.
Lakini katika huduma ambazo tumezitoa zote kwa takwimu tu za haraka haraka kwa siku ya jana, tukifika mwisho wa zoezi tutatoa takwimu sahihi zaidi. Lakini kwa jana tu matatizo ambayo yalichukua nafasi kubwa, kwanza kwa kuna mambo ya tatizo la shinikizo la damu na sukari, tulipata watu wengi sana wenye matatizo hayo. Lakini pia kama mnavyofahamu magonjwa hayo pia yanaathiri moyo. Kwa hiyo tulipata pia watu ambao wana matatizo ya moyo.
Baadhi ya madaktari wanaotoa huduma ya vipimo na ushauri katika viwanja hivyo wamesema wameendelea kupokea wananchi, ambapo pia baadhi ya wananchi wameamua kujitolea damu kupitia mpango wa damu salama.
Trend ya wagonjwa kwa kweli ni kubwa, wagonjwa wanakuja kwa wingi, wamepata mwitikio mzuri. Kwa hiyo ndio hivi tulivyo hapa tunawahudumia.
Labda kwa upande wako ni kitu gani ambacho
Hapa tunahusika sana na meno, kinywa na meno. Kwa hiyo kwa wagonjwa wote ambao wenye matatizo ya kinywa na meno tunawakaribisha waje hapa kwa ajili ya check up, na kama kuna matatizo tunawapa referral, wanaenda kutibiwa katika halmashauri zetu.
Tumeweka tenti za kila aina, kuna watu wa kisukari, kuna watu wa miwani, kuna watu wa macho, kuna watu wa saratani. Karibia kila kitengo tupo, bado vitengo vya moyo vipo. Lakini ukuta kuna mgonjwa mwingine anakuja, mfano anapita, anamwambia bana, mimi nimekuja hapa naenda kwa ajili ya matatizo ya macho. Akijua kwamba kuuliza naye hapa tuko kwenye meno, meno vipi? Anambia meno sina matatizo ya meno. Lakini akija tukasema tumwangalie, tunakuta na matatizo mengi tu. Kwa hiyo unakuta wengi hawajijui kama na matatizo ya kinywa na meno, lakini wakati huo matatizo wanayo.
Wakati huo huo, jumuiya ya Shia Ithna Ashara jijini Dar es Salaam imesema itajitolea kuwafanyia upasuaji wananchi 500 kuanzia kesho baada ya kugundulika na mtoto wa jicho katika zoezi hilo la upimaji wa afya linaloendelea.
Tumejitolea kuwapasua, kuwapima na kuwapasua macho, kuondoa ile wanaita mtoto kwenye jicho. Hivyo kwanza tuwa operate wananchi 100 ambayo watakutwa na hiyo. Lakini nimeongea na wenzangu wengine wamejichangia, kwa hiyo tutawafanyia upasuaji watu 500 kwenye siku hizi ambayo tutakuwa tuko hapa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.